Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ahbab alkiram. Nam nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Amma ba'd, ahibba fil iman, usikum bitaqwa Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, ahiba fil iman, leo tunaendelea na mwendelezo wetu wa durus za arruqya ash-shar'iyya, tukianza leo kunako al-ibtila bil amrad ruhi. Leo tukielezea kunako mitihani inayowakumba watu aina mbalimbali katika maradhi haya ya mashaitani, yani al-amrad ar-ruhi. Al-ibtila nemat min Allah subhanahu wa ta'ala. Ewe unayenisikiliza, ufahamu kuwa mitihani inayokukumba hiyo pengine ikawa ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bisharri wal khair fitna wa ilaina turja'un. Hii ni dalail inayojulisha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameleta mitihani katika maisha haya ya dunia. Lengo ni sisi Allah subhanahu wa ta'ala atupime katika matendo yetu, atupime katika miamala yetu, ili tuweze kurejea kwake kwa kumkumbuka yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Ibn Abbas fi tafsiri hadhihi al-aya qawluhu wa nabluukum bisharri wal khair. Amesema Ibn Abbas katika kufasiri aya hii katika kilma inayosema wanabluukum bisharri wal khair, yaqul nabtalikum bishiddati warraha, yani ni Allah subhanahu wa ta'ala atakujaribuni katika shida na raha, wasihati wasaqam, na katika uzima na magonjwa, walghina walfaqri, na Allah atakujaribuni pia kutokana na utajiri na ufakiri, walhalal walharam, na Allah atakujaribuni pia katika halali na haram, wa taa wal maasiya, na Allah atakujaribuni katika taa na maasiya, walhuda wadhalala, na katika uongofu pia na upotevu Allah atakupimeni. Wa qawluhu wa ilaina turjaun, na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala anavyotueleza kwamba na kwake yeye tutarejea. Yaqul, anasema Ibn Abbas, wa ilaina yarudduna fayujazuna bi'amalihim, kwamba na kwa Allah subhanahu wa ta'ala tutarejea baada ya Allah kuwa ametutahini na tutalipwa kwa kile ambacho tulichokifanya. Hasnaha wa sayiaha, kama ulifanya ya uovu utalipwa, kama ulifanya mabaya pia utalipwa. Wana Qatada qaulihi, na kuna Qatada akifasiri aya Allah subhanahu wa ta'ala anavyosema wanabluukum bisharri wal khair fitna, yaqulu nabluukum bisharri, yani albala, kwamba Allah atakujaribuni kunako shari na mabala, wal khair, na khairi na fitna aina mbalimbali. Falabdu ahibba fil iman, tambo ya kuwa falabdu la yanju an yakuna baina albalai wal fitna. Ewe unayenisikiliza, ufahamu kuwa mja hawezi kuepukana katika mabalaa na fitna, hata yulaqi rabbahu, mpaka akutane na Mola wake. Faman ghafala an hadhihi alhaqiqa, mtu atakayesahau uhakika huu kwamba mja hawezi kuepukana na mabalaa na mitihani madhali tu yu katika uhai huu wa dunia na Allah amemleta ili ampime, kana fi khusrani almubin, atakuwa katika hasara iliyokuwa kubwa mno. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala ametuleta ili lengo atutahini na mja ukaghafilika na swala hili la uhakika alioeleza Allah subhanahu wa ta'ala kwamba Allah atakutahini katika maradhi yanakusumbua, katika mabalaa mengine Allah atakutahini, basi utakuwa katika hasara kubwa. Kwa hiyo ewe akhi fil iman, hebu tanabaha, ukumbuke wa Allah subhanahu wa ta'ala ametuleta hapa na tuwezi kuepukana katika mabalaa hayo yanakusumbua katika amradh ya mashaitan, amradh mengineyo, hauwezi ukapukika na majambo hayo. Wama alaina ila albalaghul mubin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.